Mtazamaji wa Umoja TV, ni matumaini yangu kwamba umzima afya. Karibu katika mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ungana nami Rebecca Mkisi na moja kwa moja tunaanzia nchini Botswana. Chama tawala cha Botswana Democratic Party BDP kimeshinda uchaguzi mkuu wa nchi hiyo baada ya kupata viti 29 vya bunge ambavyo ni sawa na asilimia 51 ya kura. Hayo yametangazwa na Jaji Mkuu wa Botswana Terence Ronwen kufuatia uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumatano kwa kuchagua wabunge 57 na wawakilishi wa serikali za mitaa, chaguzi ambazo zitaainisha rais ajaye wa nchi hiyo. Jaji Mkuu wa Botswana Terence Ronwen amesema mapema leo kwamba japokuwa kura bado zinahesabiwa, lakini idadi ya viti vya bunge vya chama tawala cha BDP vinaruhusu kumtangaza Mokgweetsi Masisi kama rais mteule wa Botswana. Chama kikuu cha upinzani cha Umbrella for Democratic Change UDC kimepata viti 13 vya bunge. Botswana Patriotic Front kimepata viti vitatu na kile cha Alliance for Progressive kimepata kiti kimoja. Matokeo hayo ni ya asilimia 73 ya kura zote za uchaguzi huo zilizokuwa tayari zimehesabiwa. Chama tawala cha BDP sasa kitakuwa na kibarua cha kufanya mageuzi katika uchumi wa Botswana ambao umekuwa ukistawi kwa asilimia 8 kwa mwaka tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kwa Mwingereza mwaka 1966. Hata hivyo, mafanikio hayo yanaifanya Botswana kuwa miongoni mwa nchi zilizofanikiwa zaidi barani Afrika, yanakabiliwa na tishio kubwa kutokana na uchumi wa nchi hiyo kutegemea zao moja, yaani madini ya almasi. Nchini Misri tunaambiwa kuwa mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya kaskazini mwa Misri zimeua watu 20 hadi hivi sasa. Vyombo vya habari vya Misri vimetangaza kuwa mikoa minane ya nchi hiyo imeathiriwa na mafuriko yaliyosababishwa na maafa ya roho na mali nyingi za watu zikiwemo nyumba na mashamba pamoja na kukatika kwa umeme, ambapo mvua hizo kubwa zilizoanza kunyesha siku ya Jumanne usiku katika maeneo ya kaskazini mwa Misri zinaendelea kunyesha hadi hivi sasa. Siku ya Jumatano, maafisa wa serikali ya Misri walitangaza kuwa mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika mji mkuu Cairo zimesababisha msongamano mkubwa wa magari na kupelekea watu wasiopungua wanane kupoteza maisha wakiwemo watoto wadogo wanne. Maafa ya mafuriko ya siku ya Jumanne yalirekodiwa na watu kwenye simu za mkononi na kutumwa katika mitandao ya kijamii ni makubwa, huku moja ya video hizo ikimwonyesha mtu mmoja akitumia buldoza kuopoa mwili wa msichana mdogo aliyepoteza maisha katika eneo moja mkoa wa Sharkia wa kaskazini mwa Misri kutokana na mafuriko hayo. Shule na vyuo vikuu vimefungwa katika baadhi ya maeneo kutokana na mafuriko hayo. Siku ya Alhamis, mkuu wa mkoa wa Port Said unaopakana na bahari ya Mediterranean amesema kuwa shule zitaendelea kufungwa mkoani humo kutokana na hali mbaya ya hewa. Wataalamu wa hali ya hewa wametangaza kuwa mvua hizo kubwa zitaendelea kunyesha hadi siku ya Jumapili. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa serikali ya Donald Trump huko Marekani ni mshiriki wa jinai zinazofanywa na utawala wa Israel dhidi ya Wapalestina. Dr. Muhammad Javad Zarif amesema hayo katika kikao cha kamati ya Palestina cha mawaziri wa jumuiya ya nchi zisizofungamana na upande wowote na kuongeza kuwa matazamio yote hayo yanayowatesa wananchi wa Palestina yanatokana na kutozingatiwa ipasavyo kadhia ya Palestina. Hata hivyo, amesema kuwa vikao kama hivyo vya kuzungumzia suala la Palestina ni muhimu sana. Waziri wa mambo ya nje wa Iran ameongeza kuwa siasa za msimamo mikali za upande mmoja za Marekani daima zimekuwa zikidhalilisha sheria za kimataifa na zimekuwa na taathari mbaya kwa wananchi wa Palestina. Hivyo, Marekani ni mshiriki wa uhalifu unaofanywa na utawala wa Israel kwa Wapalestina. Vile vile amesema lengo la Marekani na utawala wa Israel la kuchochea moto wa ugomvi baina ya nchi za Mashariki ya Kati na kuyakuza mambo yasiyo ya msingi kama vile miradi ya amani ya nyuklia ya Iran ni kujaribu kufifiliza na kusahaulisha umuhimu wa kadhia ya Palestina. Aidha amesema ni jambo la kusikitisha mno kuona kuwa baadhi ya nchi za eneo hili zinashiriki katika ufanikishaji wa njama hizo za Marekani na Israel.
Amezitaka nchi wanachama wa NAM ziimarishe umoja na ushirikiano wao na kutoruhusu kufanikiwa siasa hizo za kibeberu. Afghanistan, tunaarifiwa kuwa Rais wa Afghanistan amesisitiza juu ya udharura wa kufanyika mazungumzo ya ana kwa ana baina ya serikali ya Kabul na kundi la wanamgambo wa Taliban kwa minajili ya kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa nchi hiyo na kubainisha kwamba amani ya kudumu itapatikana tu pale kutakapokuwepo na mazungumzo ya ana kwa ana kati ya serikali na wanamgambo hao wa Taliban. Rais Mohamed Ashraf Ghani ameonyesha kutoridhishwa kwake na kuweka kando serikali ya Kabul katika mchakato wa mazungumzo baina ya Marekani na kundi la Taliban na kueleza kwamba serikali ya Kabul inapaswa kushirikishwa katika mazungumzo hayo. Sadiq Sadiq, msemaji wa rais wa Afghanistan, naye amesisitiza kuwa serikali ya Kabul inafungamana na suala la kupatikana amani, lakini amani ya kudumu ya nchi hiyo pamoja na iza yake vitapatikana pale serikali ya Kabul itakapoongoza mchakato wa amani wa nchi hiyo. Msimamo huu wa serikali ya Afghanistan, licha ya kuwa sio jambo jipya, lakini imesisitizwa hilo katika wakati huu ambapo kuna tetesi za kuanza tena mazungumzo kati ya Marekani na kundi la Taliban ni jambo muhimu na lenye maana maalum. Msimamo huu una maana kuwa mazungumzo yoyote yale mapya ya kundi la Taliban ambao hayatashirikisha serikali hayatakuwa na tija wala uhalali unaohitajika. Na katika michezo tunaangazia tetesi za soka ambapo tunaarifiwa kuwa kiungo wakati wa Manchester City Jack Rodwell mwenye miaka 28 yuko kwenye mazungumzo na Roma kuhusu kuhamia Serie A. Manchester United wamemtolea macho mshambuliaji wa Bayern Munich na Ujerumani Thomas Muller wa miaka 30, huku mkurugenzi wa michezo wa Borussia Dortmund Michael Zorc amekana uvumi kuwa kocha wa zamani wa Manchester United na Chelsea Jose Mourinho ataelekea kwenye klabu hiyo ya Ujerumani. Aidha, Manchester United haitarajii kuwasajili Ben Chilwell wa Leicester na James Maddison mwenye miaka 22 mwezi Januari. Monaco haiwezi kumuita tena mlinzi wa timu ya Ufaransa Djibril Sidibe mwenye miaka 27 kutoka Everton anakocheza kwa mkopo kutokana na tetesi kuwa Mfaransa huyo anahusishwa kuelekea AC Milan. Na Paul Scholes anaamini klabu yake ya zamani Manchester United inajaribu kumsajili mchezaji wa Arsenal Mesut Ozil ili kutatua tatizo la safu ya ushambuliaji. Taarifa hii ya tetesi za soka barani Ulaya ndio inahitimisha mkusanyiko wa habari za mataifa mbalimbali. Ulikuwa nami Rebecca Mkisi na kusihi uendelee kusubscribe ukurasa wetu wa YouTube kwa jina la Umoja TV. Vile vile usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.